Ya Simba na tunaambiwa serikali na wadau wa michezo nchini wameshauriwa kuweka utaratibu mzuri wa kuanzisha na kuhamasisha mashindano ya riadha yafanyike kwa mara kwa mara ili kujenga wanariadha wenye uwezo wa kushiriki vyema na kushinda katika mashindano ya kimataifa badala ya kuwa na washiriki kama ilivyozoeleka kuwa na washiriki wachache. Tadei Masawe kutoka Kilimanjaro anaarifu zaidi.
Kocha wa timu ya taifa inayojiandaa kwenda kwenye mashindano ya kimataifa ya Olympic, Francis John, amesema hayo mjini Moshi wakati wa uzinduzi wa mbio za kimataifa za Kili FM International Tourism Marathon 2016 zitakazofanyika mkoani Kilimanjaro Agosti 14 mwaka huu. Breton Mashani ni mratibu wa mbio hizo, amesema maandalizi yamekamilika kwa asilimia 100 na kwamba watu zaidi ya 1,000 kutoka mataifa mbalimbali duniani wanatarajiwa kushiriki katika mbio hizo ambazo ni za nusu marathon kilomita 21, mbio za kujifurahisha kilomita 5, walemavu pamoja na watoto wenye umri wa miaka 10 kilomita 2.5.
Watanzania wengi hawaangalii riadha, wanaangalia mpira zaidi. Mashindano ya mpira ni mengi sana kuliko riadha. Lakini naomba sana watu wale wajitolee kuandaa mashindano kama haya ili vijana wapate uzoefu. Maana bila kufanya mashindano si rahisi sana kushindana kwenye mashindano makubwa, na mwenzako anashinda mashindano makubwa zaidi.
Mshindi wa kwanza atajinyakulia shilingi 700,000. Mshindi wa pili atapata 500,000, watatu atapata 300,000, wanne atapata 200,000, watano atapata 150,000.
Kutunza mazingira, acha kuwa albino, acha kuwa tembo, na kila mtu alijua hilo. Ndio maana kwenye mbio hizi watoto wadogo tu kuanzia umri wa miaka 15 wanafanya bure, hawalipi chochote, ili nao wakue wakijua kwamba kuna kitu fulani. Kukiwa na tamko fulani mtu anakuwa nalo kichwani na anazeeka nalo hilo tamko.
Mashindano ya kimataifa ya Kili FM Tourism Marathon 2016 yamesajiliwa na shirika la kimataifa la riadha IAAF. Yameanzishwa kwa lengo la kuimarisha upandaji miti kama njia ya kupambana na tatizo la uharibifu wa mazingira unaotokana na shughuli za kibinadamu, kupiga vita mauaji ya albino na ujangili wa tembo. Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.